Sasa ni mwendo wa mishenyito baada ya kutoka kwa sasa, ngoja niuone mwali wangu. Mungu anipe nini mimi jamani? Waliosema oh, aga oi, aga sijui atakuwa na mwanamke. Waliosema oh, aga atakuwa single siku zote, aga atatumia sabuni milele. Wakata ulimi. Fungue mwali wangu. Alalala. He! Mama, mama, mama. He. Sasa hii imekaaje tena hii? We ni nani wewe?
Mimi naitwa Kundi.
Kwa nini kuni asiwe zai? Eh?
Mimi dada yake Zai. Yaani Zai nimemfunga kule, nimeolewa mimi. Yaani mimi ndo mke wako.
Mavi ya mbuzi. Yaani wewe ndio utakuwa mke wangu wewe? Wewe, mzee wako asiniletee mieyusho yake unajua sawa? Asiniuzie mbuzi kwenye gunia. Tumekubaliana vingine analeta vitu vingine.
Hii yani anaanzaje kuolewa Zai wakati mimi dada yake nipo hapa? Yaani mimi nikae nyumbani yeye aje aolewe. Yaani inaanzaje? Yaani nimemfunga kamba huko afu mimi ndo nimekaa. Hata baba hilo halijui, lakini mimi ndo mke wako hapa nimefika. Sijui unanielewa?
Wewe mavi ya mbuzi, wewe mzee wako asilete za kuleta mieyusho. Bana toka ndani mwangu bana. Huyu mimi namtaka design, toka ndani mwangu bana.
Nitoke niende wapi? Hapa nimefika.
Toka.
Hii mimi na wewe ndo mume wangu.
Toka. Au, wewe niache.
Unaenda wapi? Wewe ndo mume wangu.
Wewe. Jamani, mama. Wewe toka wewe, sikutaki.
Hii yani huyu kijana. Hii. Yaani wewe unajifanya unakimbia eti Zai, Zai, Zai wa nyoko. Hapa haolewi Zai wala nani. Hapa ni mimi Kontawa Kundi. Mtoto wa Kisukuma, mtoto kutoka Shinyanga. Hii hapa sijui nianze na kuosha vyombo. Hapo kwanza nitaandike kitanda. Nikimaliza sema na hili shuka linaanuka, nitandike kitanda, nioshe vyombo, nifue. Nikimaliza nakaa mtoto aje anikute, yani nijipodoe tena, yani nijipodoe tofauti na hapa, ili akitoka huko aje nikute mtoto tuje tumalize amri ya saba. Hivi kamefikiria nini ka kijana haka?
Hello. Najua umepata maagizo yangu, lakini sasa nahitaji kazi yangu ifanyike haraka iwezekanavyo, kwa sababu niliwapa kazi wapumbavu na wamefanya kazi ovyo kabisa, na imani hauwezi kuniangusha kwenye hilo na kutegemea, na wewe ndio chaguo langu la mwisho. Mke wangu ana urefu wa futi 5.6, mweupe kiasi, ana uso mpana, pia anakuwa ndefu. Pia nitakutumia picha yake ili kurahisishia ufanyaji wako wa kazi. Natumai hauwezi kuniangusha.
Sawa bosi, nimekuelewa. Sitakuangusha.
Have a good day.
Ah, kaka, yaani nimekuona nikiwa pale gengeni nikafurahi kweli. Habari za siku?
Safi. Upo wewe?
Nipo yani, ama kweli milima haikutani, binadamu wanakutana.
Umenikumbuka kabisa.
Jamani, nawezaje kusahau mtu alionisaidia?
Basi sawa, mimi kuna rafiki yangu anaitwa Mbwani, ndio naelekea nyumbani kwake, lakini haitakuwa vibaya kama nikijua unapokaa.
Sikai mbali, nafikiri baada ya hiyo nyumba yenye paa la kijani inayofuata tu hapo kwa nyuma.
Oh, karibu na ile paa ya kijani ile. Sawa, mimi nikuhakikishie tu, naenda kwanza huko, ila nitarudi hapo.
Ah, una simu? Ni vyema pia nikawasiliana na wewe muda unaokuja.
Simu nimepoteza,
Ah, maskini, hauna simu?
nilipata matatizo juzi, kwa hiyo ndio hivyo, nitafika tu, sijali, nitafika.
Jamani, usijali, lakini naamini utafika tu. Ukifika tu pale muulizie, naulizia kwa Mbwela, watakuonyesha chumba changu. Ah, karibu sana.
Sawa, poa sister.
Halo. Salama. Vipi shughuli mlimaliza salama? Mbona kama mmezama moja kwa moja? Vipi? Haijaisha hiyo shughuli? Sasa mimi ningewezaje kuja wakati unajua huku mimi na watoto? Eh? Ningemwachia nani hawa watoto? Na kwa nini mpaka sasa hivi wewe ukae huko wakati unajua kabisa kwamba huku una watoto? Haya sawa, una mtoto. Huyu mwingine sio wa kwako, ni wa kwangu. Haya, huyu wa kwako anamwangalia nani? Sio kweli, yani wewe huwezi ukakaa mpaka saa hizi wakati shughuli ilishaisha. Yaani huko unaenda kukaa huko, unajua watoto naye anawaangalia. Siwezi nikakuelewa kitu kama hicho. Sawa. Kwa hiyo umekasirika mimi sija kwenye shughuli. Wakati unajua kabisa mimi nilienda hospitalini. Eh. Sawa. Sawa, nitalea mwenyewe, sawa.
Vipi dada?
Kaka, naona nataka kutoka sasa.
Nataka kutoka saa hizi. Vipi, kuna kitu kimepelea?
Hapana, vitu vyote nimenunua na chenchi yake nimebaki.
Ah, hiyo hapana. Baki nayo hiyo. Itakusaidia katika matumizi yako ya kawaida. Basi sawa, mimi nikuache.
Sawa, nashukuru kaka, lakini kuna kitu nataka nikukumbushe. Naomba uendelee kuifuatilia lile swala langu.
Ah, usiwe na wasiwasi wowote. Kila kitu kitakuwa sawa. Ah, sawa, baadaye basi.
Sasa hizi mke wangu.
Mbaya.
Ubaya wake nini sasa?
Wewe uoni? Kwanza tabia kunipangia bajeti umeanza lini? Alafu alokutuma uje na huu unga ni nani? Kwani nimekwambia na shida ya kula ugali mimi hapa? Eh? Nahitaji pesa niende dukani mwenyewe.
Lakini mke wangu, mbona kila ninachokifanya mimi kwako kimekuwa kibaya? Eh? Kila siku wewe ni mtu wa hela, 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 hela. Sawa, na kuachia hela yenyewe. Lakini nikikuachia hela, au piki ugali wewe unaenda kununua chipsi. Mimi siwezi kula chipsi, kazi yangu ngumu.
Umechoka? Baba kaa kwa kutulia. Umesikia? Tusipangiane namna ya kula. Umeelewa? Wewe lete hela nikafanya ninachojisikia.
Ah. Hela.
Eti leo kamepata hela. Sijui kamepatia wapi leo. Makubwa. Sirudisha hata change.
Halo boss, nimefika nyumbani kwako hapa sikukukuta, ila lile swala nimelifuatilia na nimegundua kuna kijana anaishi naye. Ndio. Ah, sawa, haina shida, haina shida. Haya.
Kwanza nishukuru kwa kunielekeza ulipo. Manake ilikuwa ghafla tu. Sikuweza kuamini kama ungeweza kunikumbuka aisee.
Itakuwa vibaya kama nitakuwa msaulifu wa kusahau fadhila. Mimi ni mtu ambaye ninathamini sana mtu alionifadhili na mtu alionisaidia. Na sitakaa nikusahau maisha yangu yote.
Oh. Kwa hiyo hapa ndipo unapoishi kwa sasa, si ndio?
Ni hapa na ninapoishi ni hapa.
Wewe, naongea na wewe. Ha? Wewe mzee, wewe. Wewe mzee, mimi nitakutoa ndevu hizo ujue wewe, utaning'inia kwenye ndevu hizo mzee. Mchezo gani ulionichezea mzee wangu? Wewe kunizia mbuzi kwenye gunia mimi? Wewe kunizia mbuzi kwenye gunia mzee wangu?
Kwanza unataka uwe na adabu. Unapofika mahali kwenye mji wa mtu kwanza unasalimia. Ukishasalimia ndio unaeleza matatizo yako.
Sasa mimi wewe nikikusalimia unapungukiwa nini au unaongezeka nini? Sikia sasa mzee wangu, mimi hapa sijaja na mambo mengi. Muona mzee wangu, mimi mwenyewe muuni. Nimevuka maji mimi kwa miguu. Mzee umeniozesha mwanao sio yeye.
Siku ya ndoa wewe ulimhakikisha kwamba huyu ndio mke wangu na ndipo ndoa ikapita. Itakuwaje leo uniambie nimekuuzia mbuzi kwenye gunia?
Mimi sikutaka kufunua muda huo huo, nikasema huyu naenda kujihakikishia kwenye mishenyeto. Nafika pale namfunua hivi. Nakuta sio yeye. Nakuta mwanamke mwingine kabisa mwanao ananiambia sio anaitwa sijui kuni sijui kuni.
Kundi. Hebu twende ndani mara moja.
Twende, unajizima data. Twende nikakuonesha. Twende. Marefu kama nani? Changamka.